Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
1 2 3 8
At the end of the day, you fellas, stop making up excuses. Lift up your community, lift up your brothers, and lift up your sisters.
That's right.
I'm about to make it happen. Captain.
Kutokea nchini Brazili kwa sasa hivi HB Harris Bilioni. Nimepokea taarifa punde tu kutoka kwa daktari mmoja ambaye ni mmoja kati ya marafiki zangu wanaoishi pale. Inasemekana kuwa mmoja kati ya daktari mwenzie ameweza kufungwa na kwenda kusomewa mashtaka zaidi baada ya kumtibia mtoto mmoja hivi mrembo wa kike na kwa bahati mbaya akawa amefariki. Of course, taarifa ambazo nimezipata right now ni kwamba daktari mmoja ambaye anajulikana kwa jina ambalo ameamua kulihifadhi kidogo ameweza kufikishwa katika mahakama ya nchi hiyo baada ya kumfanyia msichana mmoja mrembo sana tu upasuaji kwa ajili ya lengo la kuongeza makalio. Na alichoweza kukisema ni kuwa wakati anafanya huo utaratibu wa upasuaji alifanya vizuri tu na at the end akawa amefanikiwa. So baada ya kufanya huo upasuaji wakawa wamefanya utaratibu mwingine ambao huwa unafanyika most of the time kwa ajili ya kupandikiza vitu ambavyo vinafanya baadaye makalio yaweze kufumuka na kutokea katika ile umbo ambalo dada zetu huwa wanapendelea zaidi, na sisi pia maman HB Harris Billion huwa tunapendelea of course kuona watu wa sample hiyo. So baada ya yule kuweza kufanyiwa ule upasuaji na kumaliza upasuaji wake, akawa ameruhusiwa kutoka katika hospitali ile kwa ajili ya kwenda kuendelea na shughuli zake. Yeah, unfortunately wakati ametoka pale na kuelekea nyumbani kwao, utaratibu mwingine ambao ilibidi aufate, alikuwa anaufata tu utaratibu kama inavyotakiwa, but kwa bahati mbaya sasa ndo akawa amefariki na kuiaga dunia, lakini chanzo kikubwa kikiwa ni tatizo hilo hilo la upasuaji wa kuongeza makalio. HB Harris Video nikabidi pia nikuletee hiki kitu. Hebu niambie wewe, hivi unafikiri ni kwa nini most of men tunapenda sana wasichana wenye makalio makubwa, na kwa nini pia dada zetu wanapenda kuona kuwa wakiwa na makalio makubwa ndo wanapendwa zaidi na wanaume? Japo naamini si kila mtu ambaye anaweza kawa anapenda hali kama hiyo, especially ninapozungumza na nyewe wana Harris Billion sister zangu hapo. Hebu niambie ni nini ambacho unakipenda kwa msichana na kwa nini baadhi ya wasichana pia mnapenda kuongeza makalio, at the end mnakutwa na umauti wa vitu kama hivi. HB Has Billion, that's my name. Of course, sema tu kama ndo kwanza unatutembelea ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha umebonyeza pia alama ya kikengele ambacho kitajitokeza ile straight. Ungane nami HB Harris Billion kila inapoitwa leo. Asante. Ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV Tanzania tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.
Mimi huyo ana miili yake kukaa naye. Mwili kama kwangu mimi ukikaa kitandani kama vile nimeweka simu kitandani. Kazi na chaga zake inabidi iwe miti ya mistimu. Sio chaga za kijinga jinga. Akiweka mguu mko chini, ambia inuka, weka godoro pembeni twende kazini. Dada fundi kidogo basi, dada samaki nakuomba. Kidogo tu. Kiduchu. Kiduchu. Kiduchu.
Tuone sasa.
Wewe PHK.
Hapo sasa. Hapo sasa. Hapo sasa. Kiduchu. Kiduchu. Basi. Hawajasema kiduchu.
Kuna mijiti imetana mdomo kabisa. Hakuna hiyo.
Hakuna.
Jamani. Jamani, mziki huu ni mkubwa, huu ndio wa mwisho huu.
Sawa.
Huu mziki ni mkubwa. Hapa anasa sio kaka yako, sio shangazi yako mjomba, hapa ananasa baba yako.
Usisahau kusubscribe, kulike